Huyu swala lake kwamba mume na mke wamekosana, mume akatoka kwa hasira, amekosana na mkewe akatoka, mke naye akafunganya huku nyuma, naye akaenda zake kwao. Mume akirudi mke hako, akiulizia huko kwao, akaenda kwao, mke hataki kurudi. Basi namna hiyo hiyo wakawa huraiana raiana raiana raiana. Mke kila akimwambia umwambia nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kaketi mpaka Ramadhani mwaka wa pili, akija amekukujia na mtoto, kitoto kinyonyesha. Ehe. Sasa suala kwanza, amekuja kufanya nini? Sasa wewe nijibu. Hakujibu. Sasa wewe khiari yako, ukiwa ulikuwa tamani mgeni uetwe mgeni mwingine, ofa hiyo umepata. Simu imetoka laini moja imekuwa laini mbili. Ehe, sasa swala liko hapa, mwanamke aloolewa akizini, ndoa iko? Tuliweke swala wazi. Mwanamke uko kwenye ndoa akazini, tumefahamu kuzini si tu ule alozini naye akampa na zawadi hiyo mimba ya bahati mbaya, akapata na mimba bahati mbaya, yeye mkwenda kuzini kisha bahati mbaya. Haya jamanini, ndoa haitanguki. Hakuna kitu chaweza kuvunja ndoa ila talaka. Hakuna kitu chaweza kuvunja ndoa. Wajua, anayezini umeambiwa haolewi ila na mzinifu, lakini aliolewa akizini, zinaa haivunji ndoa tu. Sasa wewe utakaa na mkeo ni mzinifu? Jamanini wanaume na jamanini wanawake wako kwenye online. Mwanamume akizini hakumwendea mkewe kinyume, amejiendea yeye mwenyewe kinyume, kwa sababu aloharamisha zina si kuwa wewe umeoa ndo zina kwako ikawa ni haramu. Wewe umeharamishiwa zina kabla huja na dalili ya kuwa wewe ulikuwa umeharamisha zina, uliambiwa usizini, fanya nini? Oa. Na wewe mwanamke kabla kuambiwa ule umemwendea mume wake kinyume, amejiendea yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ameharamishiwa zinaa kama yeye si kwa, kwani asolewa kwake zinaa si haramu? Aliolewa ni haramu na asolewa wote ni haramu. Punishment ni tofauti, lakini kwa wote ni nini? Na kila mmoja haramu imefungamana na kuwa yeye mwenyewe ni haramu kuzini, si kwa ajili ya mume. Sasa mjane si haramu? Ana mume mjane? Ni msichana? Si msichana, hana mume. Sasa fungua mifereji ayate wazi. Zina ni haramu, na kwa kuwa zina ni haramu kama alivyonena Mtume, Mwenyezi Mungu ameharamisha ma dhahara minha wa ma batana, hata kuzungumza ikawa ni haramu zina, licha kuifanya. Sasa ndoa, hakuna kitu kinaweza ivunja ndoa ila talaka. Na ndio ukaona wewe wakati mwanamume na mwanamke lazima mtu akizini, lazima tukitaka kuthibitisha kuwa amezini ni lazima mashahidi wangapi? Bila mashahidi wanne utakula nini? Mboko. Na kweli miskini umeona, ni kweli, si urongo, umeona kweli, umeona wazi. Tena akakuonesha design ya kwanza, design ya pili, design ya tatu, tena wamekwambia haswa, angalia, umeona kuona. Lakini wafaa kwenda kutoa ushahidi kwamba wewe umewaona fulani na fulani wamezini? Umeona ni wewe peke yako. Je, yafaa? Ukisema utafanywa nini? Tatiwa mboko. Ila mume peke yake ameruhusiwa, akimuona mke wake, kuna ndia moja peke yake hiyo, nayo ni njia ya nini? Li'an. Bas, njia ya li'an.
Ndo njia peke yake ya kuweza kusema mimi huyu mtoto si wangu, mimi hii ni mimba si yangu. Na hapa napenda niwatanabaishe wanaume, hili jambo ni lazima immediately. Na DNA haihalalishi wala haiharamishi. Huwezi kuharamisha mtoto kwa DNA. Huwezi kutukua mtoto ukaenda naye mkapima ukasema huyu mtoto DNA asema si wewe, kwa sababu hatuwezi kuacha nasi tukashika DNA. Nasi imetuambia, yatuambiaje ile aya mzee yasemaje ayatul mulaana? Walladhina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu. Kisha ayatul mulaana Surati Nur iko Surati Nur tena tasim, Surati Nur fungua. Nipeni ayatul mulaana. Surati Nur katika aya ya mwanzo mwanzo saba au Surati Nur. Huyu ni ule anayekuja peke yake au wawili au watatu au fajliduhum 80 jalda. Huyo atakula mboko 80. Kisha ubaya ni hunu. Wewe huwezi ukinena mwezi umeuona hakuna mfai tena kukubaliwa. Nini? Ulimuona mtu mmoja tu, uliona peke yako mtu akizini ukaenda ukasema, shahada yako haikubaliwi tena. Sasa nitaka ile kwa aya baada ya hiyo. Twende. Azwa hiyo. Aya ngapi? Aya ya 6 mwambia mwanzo mwanzo. Hiyo aya Suratu Nur aya ya 6. Ngoja na mimi mwenyewe nifungue. Hii hapa, walladhina yarmuna azwajahum, wale ambao kwamba wao watawasingizia. Lakini kusingizia hapa rami, wao sema kusingizia, rami ni kutupa. Utamtupia mke wako neno, rami ni kutupa. Sisi tukaenda hija kuna ramiul jimari. Sasa lile neno kama wewe umezini, wewe una mimba ya haramu, umelitupa lile neno. Maana kuna neno kumwambia, kuna neno kumtupia. Hata Waswahili hawaneni amemwambia maneno machafu, neno amemtupia tupia. Manake maneno yakiwa machafu huyatamki, huyatupa. Kwenda. Unaona? Au sio? Lile neno hakuna Kiswahili ni tamu ukikiua. Lile neno likiwa nchafu hulineni, hulitupa. Neno likiwa nzuri utalinena tena na hukalikokota. Na we. Umeona? No. Hayendi. Halitakiwi kutupwa lile, lataka kufanywa nini? Kutamkwa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walladhina yarmuna azwajahum, wale ambao kwamba watawatupia neno wake zao, walam yakul lahum shuhadaa illa anfusahum, illa anfusuhum. Shahidi nani? Mimi mwenyewe mume mmemuona live. Kama ule sahaba alomwambia Mtume swalla sallam, nimemuona mke wangu na mwanamume vitovu na vitovu vimegusana. Manake kuna tawili nyingine hapo, hivi wazi wazi wazi. Mtume amemwambia tu hakuna, Mwenyezi Mungu ashaeleza hukumu yenu. Ni ipi hukumu yenu? Asema fashahadatu ahadihim, huyo mume anapokuja ushahidi, yani ushahidi wake utakubaliwa ni hili arba'u shahadatin billah, yani mara nne aseme ashhadu billah annani sadiqun fima ramaitu bihi zawjati, nashuhudilia kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa mimi ni mkweli kwa lile ninalomsingizia mke wangu kwamba huyu mtoto si wangu au hii mimba si yangu. Mashahada manne aseme anene ashhadu billah. Haya si tu, wal khamisa, ya tano akisema ashhadu billah kisha aseme wa anna la'natallahi alayya, anene na laana ya Mungu inishukie, in kana minal kadhibin, kiwa mimi ni mrongo basi laana ya Mungu inishukie. Wakati ukisema hivyo, hapo ndo tutajua mtoto si wako, mimba Si yako. Lakini ukisema tu ukamwambia mtu, rafiki yangu, mimi nakwambia leo niko hai, lakini lao ikitokea lolote, ikiwa imeandikiwa kufa kabla yako wewe, jua ile mimba si yangu. Usende ukasema. Kuwa na adabu, nyamaza, kwa sababu yeye amekosa adabu, hakupitia ndia itakiwao. Wewe kuwa na adabu. Nini, ni amana amenipa nsiri ile. Ndia iliyowekwa ni hini. Aje athibitishe kwa kusema mashahada manne na shahada la tano kwamba laana ya Mungu imshukie ikiwa ni mrongo kwa anayomsingizia mkewe. Kwa hiyo mtoto hawezi kukanushika kwa DNA. Mtoto aweza kukanushika kwa nini? Kwa mulaana peke yake. Na hii ni wanazuoni watuambia ni immediately. Sio mumekaa na mkeo siku hiyo mkakosana, tena wewe nikwambie ukweli na kuvumilia siku zote, na wewe mtoto wajua mimi najua kwa wasi wangu. Leo ukimkataa haituka. Hata ukaja ukafanya mulaana leo. Haya hutokea. Mtu alijua kwa mtoto si wake akafanya nini? Kanyamaza. Siku ya siku sasa mumekosana, ati wewe uliweka silaha ni akiba hiyo. Mwambie nenda zako na hiyo mali yako pia tukua. Mali yangu mtoto wako huyo, mtoto wangu leo ndo wangu. Mimi najua kitambo kama si wangu, ni wako. Hakanushiki tena. Lakini mimi nina haki. Kwa nini usimkanushe wakati ulikuwa unao nafasi ya kukanusha? Kwa sababu kwa nini umridhie? Hayaturuhusiwi kisheria kukubali mimba ambayo si yako, haifai. Lakini taka kumstiri, msitiri, lakini usikubali kisokuwa chako. Sasa mwanamke amekujia na mimba. Haya masala inshallah tutakuja kuelezea kwa makini, masala mulaana. Mwanamke amekujia na mimba, je, ndoa ilikuweko? Ndoa ilikuweko. Sasa wewe itangue ile ndoa. Na ujumbe ninatapenda kutoa ni hunu. Kuna watu wanawake wao wamewaendea kinyume, kuwawata hawawati, kuwashika hawakuwashika. Ujue ukifa atakurithi. Na hakuna haki kusema huyu yeye na mume, na brother yetu huyu na mtoto wangu kuanzia zamani wana vita, wana ugomvi. Ugomvi haukoseshi mirathi. Ugomvi haukoseshi mirathi. Wewe gombana na umtakaye, lakini wakati wa mirathi atakurithi kama mpenzi wako. Kama ulikuwa unataka sikurithi, mtwange nini? Talaka tatu. Maana hata ukafa sasa hivi hakurithi. Lakini kule kumridhia abakie, ushakubali huyu ani rithi. Na nyinyi mujue ni makosa kusema hili limezaa watoto wanne wa haramu. Alimuata hakumuata? Hakumuata. Ana haki ya kurithi kabisa. Kwani yeye aitwa nani? Mke wako? A, B. Ulimuata wewe? Maana kutomuata? Wampenda? Nena wampenda. Anamtia adabu, humtia adabu. Kumtia adabu nkumuata. Wamtia adabu wewe utakuja kumpa mali robo. Umemtia adabu? Ukifa kama huna watoto robo ya mali yako. Kama una watoto thumuni ya mali yako. Wampenda huyo? Ule kwenda kumwekea na mali? Ati simpendi. Wampenda? Tuko? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo mtoto hakanushwi na DNA. Mimba haikanushwi na DNA. Mimba hukanushwa na nini? Ayatul mulaana peke yake ndiye tuliowekewa ni hiyo. Kisha tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika aya hii inasemaje? Walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabur rahim. Lau si fadhila Mwenyezi Mungu kuwekea hukumu hii, basi nyinyi mngedhulumiana sana. Na Mungu ni Mungu bwana.
Sasa mambo yote yapita kwenye serikali, maanake ukienda ikaenda kwenye serikali yenyewe iende kwenye DNA hawatakubali hiyo.
Serikali
Hivyo unavyozungumza ni sawa, lakini ikienda kule kotini ataambiwa akapimwe DNA. Sasa serikali watafuata DNA ama watafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu? Nafikiri umenipata.
nimekupata. Serikali na wafuata atakacho.
Lakini wewe lazima ufuate mfumo wa kitabu cha Mungu. Waate wakisikesho warithishe kiserikali, wasirithishe kiqurani. Lakini wewe ukishakuthibitisha DNA yasema ni mtoto wako, wewe ukafanya mulaana, mtoto hafai kubeba jina lako, hafai kukurithi, hufai kumrithi, na hakuna basi narudi nyuma, kwisha. Na ndio kaona mawili, ima lana, ukubali lana, watu kwa responsibility ya kujilani wewe mwenyewe, hulaniwi na mtu. Yaani wewe mwenyewe umwambia Mungu, Mungu ni lani. Kwa hiyo usijilani kabla hujawa na hakika. Naam. Haya, naona sasa hivi swala imekuwa mingi kwamba yeye uko kwenye eda na hafai kuoleka, tutaambia ndoa haikusihi, mumezini. Na wewe mwanamke sasa utaketi eda. Sasa hapa ni masala tadakhulu iddatani, maeda mawili sasa, ambao haya masala ni marefu na wakati ni mfupi, na mimi wasipendi kujibu kwa ufupi. Maana saa nyingine mwanamke hulazima aketi eda mara mbili. Sasa saa nyingine eda huwa la mimba na eda la kawaida, saa nyingine ni eda la kawaida na la kawaida, hakuna eda la mimba na mimba. Kwa ufupi, yani nikupe mfano, aliolewa aketi eda, yeye akaona kwamba ilikuwa hana eda, na yeye kumbe alikuwa afaa kuketi eda. Akaolewa na mume, siku ya pili mume akampa mimba. Baadaye kuna wewe umeolewa alhamdulillah amepata, si umeatwa juzi na hata nikapata mume, mbona ukuketi eda? Eda lani? Lazima watwae, lazima aketi eda. Lazima. Kwa hiyo ndoa haikusihi na nina mimba. Eda lako mwanzo keti la mimba mpaka uzae, kisha utaketi eda lile kabisa. Na hayo yatakuja basi wewe na mmelikatakata na nusu tena. Au mataka masala tu bila darasa? Hakuna samani. Kesho ndo kesho. Ha? Ndugu yangu.